Affordable housing ambayo Mr. Rais anasema si ya Wakenya wala si ya mlala hoi. Hizi affordable housing imejulikana ni ya Mr. President ambapo na washirika wake. Pili, kwa nini Mr. President anasukuma hizi mambo ya affordable housing? Kwa sababu wale marafiki zake ndio wana supply material katika hizo ujenzi. Tatu, kuna yule bwana ambaye ako na cheo kubwa hapa Kenya ambayo yeye ndio mwenye kandarasi ya kujenga affordable housing. Ndugu zangu, pesa zetu ambayo inakatwa Wakenya 1.5 inaenda kwa mfuko zao, kwa hao mabwana. Ndiposa unaona ya kwamba rais amekuwa mkali, ya kwamba koti akikataa, bwana rais na washirika wake hawatapata hela ya kuweka kwa mfuko zao, ya kwamba wao ndio wenye kandarasi, wao ndio mainjinia, wao ndio supply ambao wana supply material kwa hizo affordable housing, na wao ndio wenye manyumba. Umenipata? So mimi na wewe waliajiriwa ambao wanakatwa pesa zao, wao ndio wanakuwa wanajengea rais na marafiki zake, na wao ndio wameajiri rais na wengineo ambao wanajenga hizo nyumba. Kumbukeni hizo nyumba hakuna Mkenya ambaye atakayopata. Zilijengwa kule Mombasa juni Bangladesh. Hakuna mlala hoi aliwahi pata hizo nyumba. Mandugu zangu, wacha tukwambie ukweli ambaye yenye iko ambaye nyinyi wenyewe hamjui. Kama Rais William Ruto amekuwa mjumbe wa Eldoret North, na wakati huo tulikuwa na CDF. CDF imekuja 203. Kama Rais William Ruto ni mjumbe, akakuwa tena mjumbe 2007, akakuwa mjumbe wa Eldoret North. Na kumbuka ya kwamba tuliona jana ya kwamba ile shule Mr. Rais alisomea hakuwajenga, na tulikuwa na CDF ambaye inasimamia ujenzi. Ndugu yangu, alafu unafikiria kwamba William Ruto yeye atakutekelezea yale miradi? Kama alikuwa na CDF na kujenga shule ambayo amesomea na amekuwa naibu wa rais na hajajenga hiyo shule kwa miaka 10, akakuwa naibu wa rais ya Uhuru. Ndugu yangu, so sasa ndiye atajenga hizo? William Ruto ni rais ya kutenga, anazidi kutenga. Mandugu zangu, hata tumpee William Ruto miaka 50 ama miaka 200 akuwe rais wa Jamhuri wa Kenya, nothing William Ruto ambaye ataachieve, hata achieve chochote, hatatekeleza chochote. Angalia pesa ya Uganda na pesa ya Kenya jinsi inabadilishana shilingi na shilingi ya Uganda. Katika serikali ya Uhuru akitoka mamlaka, tulikuwa tunabadilisha, tulikuwa tunanunua shilingi ya Kenya, shilingi ya Uganda kwa shilingi moja tulikuwa tunanunuliwa na shilingi 29. Leo hii tukibadilisha na shilingi ya Kenya inakuja 24. Inamaanisha pesa ya Kenya inazidi kukua duni ama inayeyuka katika kwenye soko. Ndugu zangu, William Ruto ako na ile kitu ambayo inaitwa ubinafsi, yeye na washirika wake, si wananchi. Kumbukeni William Ruto ambaye tuahidi vitu mingi. Siku hizi William Ruto haongelei mambo ya Hustler Fund. Haongelei tena kwa sababu hiyo chapter William Ruto alifunga. Haongelei tena mambo ya Hustler Fund kwa sababu tulimshamkamata ya kwamba kwa nini ulituahidi ya kwamba tutakopeswa pesa mingi na pesa ipo. Sasa hii amekuja mambo ya affordable housing kwa sababu anajua hapo pesa ipo ambayo inaingia kwa mfuko yake. Kumbuka Hustler Fund tulikuwa tunachukua na tulipi kwa sababu ameona kwamba anaenda hasara. Sasa amepata ya kwamba wananchi ndio wampee. Mkenya mzalendo, habari kubwa ambayo tunataka kuongelea siku ya leo ni hii. William Ruto amesema yeye ndiye atakuwa mwakili ama wakili. Amesema atakuwa wakili ya walala hoi. Ni tangu siku gani fisi amekuwa mwakili ya kondoo? Tangu siku gani? Tangu siku gani fisi akakuwa mwakili ya mbuzi? Ni tangu siku gani chui ikakuwa mwakili ya ndama, ya ng'ombe? Ni tangu siku gani simba ikakuwa mwakili ya sungura? Kwa sababu hiyo ni kitoweo. Tunacheswa. Masuala ya ujenzi ya nyumba ya bei nafuu, kuna njama fiche ambayo haijafichuliwa na nataka kufichuliwa kwa sababu ni hiki. Hizo nyumba sio za wananchi, hizo nyumba ni ya bwenyenye walio kwenye madaraka leo hii.
Rais anajaribu kuprotect wale waliomsaidia na pesa ya kampeni ili wazidi kukula kwa Wakenya. Ndugu yangu, 1.2 trillion ni deni ambayo William Ruto amekopa. Ujiulize hizo pesa imepelekwa wapi? 38 billion ya masomo haijafika, hiyo ni porojo. 40 billion ya chuo kikuu ya university hazipo. NHIF 20 billion imeliwa. Lakini rais anasema ya kwamba tulete kitu ambayo inaitwa universal healthcare. Usidhubutu kucheza na mali yako kidogo. Mkenya, usidhubutu kucheza na pesa yako, kwa sababu serikali hiki haileweki jinsi inaenda. Kama 20 billion wamekula katika NHIF, alafu anakuambia kwamba nilipe shilingi 300 kwa kila mwezi kwa sababu ile 500 ilikuwa inawashinda kulipa. Ni hakika gani yenye unajua kwamba hizi pesa haitailiwa tena jinsi imeliwa 20 billion ya NHIF? Ninakuchanua mapema, ninakutayarisha, usidhubutu kucheza na pesa ya Kenya. Asante.